Ecua ndo hivyo.
Umenikumbusha Celestine Ecua.
Ona nini? Duduasha. Maana wenyewe mnamuita Duduasha.
Mungu ndo anayejua kaka. Lakini ninachojua mimi, huwezi ukasema Yanga wamefeli kwenye usajili. Unasema vipi Yanga wamefeli kwenye usajili? Sisi Yanga tuna
Doumbia, Balla Conte waliosajiliwa wanaondoka. Ecua ndo hivyo naye. Wewe mwenyewe hapo umetikisa kichwa kusikitika. Boeli.
Sasa shida inakuja. Nyie mlitaka waliosajiliwa waanze kikosi cha kwanza, wacheze wiki au wiki. Sisi Yanga tunapoenda kufanya usajili tuliwaambia sisi tunaongezea nyama kwenye kikosi chetu. Hatukusema tunaenda kuleta mchezaji ambaye anakuja kutoa nafasi ya Mudathiri. Hatukusema tunaenda kuchukua mchezaji ambaye anakuja kumpokonya namba Chadrack Isaka Boka. Hatukusema tunaenda kumchukua mchezaji ambaye anakuja kucheza nafasi ya Stephane Aziz Ki aliyeondoka. Hatujasema tunamchukua Moussa Balla Conte kuja kuwa mbadala wa Khalid Aucho. Tulisema tunaenda sokoni kuchukua wachezaji wa kuja kuliimarisha benchi la Yanga na kuongeza ukubwa wa kikosi cha Yanga. Sasa Yanga as we speak, michezo ikilingana kwenye ligi, Yanga tuko juu. Ligi ya mabingwa tu ilivyoanza msimu jana ambao Aziz Ki alikuwepo, Khalid Aucho alikuwepo, Yanga tumeshindwa kwenda katika hatua inayofuata baada ya hatua ya makundi robo finali. Tumeshindwa kupata goli moja. Hao wachezaji ambao mnaamini kwamba replacement zake zimefeli Yanga. Yanga ya msimu huu tayari imeshapata alama 3 kwenye ligi ya mabingwa kwenye hatua ya group stage. Tumeshapata away alama 1, alama 4. Msimu jana mechi mbili zilivyoisha za CAF group stage tulikuwa na alama 0, tumefungwa na Al Hilal Omdurman nyumbani, tumeenda kufungwa na MC Alger. Msimu huu Yanga tumeweza kuchukua alama 4 kwenye mechi mbili za awali. Unasema vipi usajili umefeli? Msimu huu Yanga tumeshachukua alama nyingi kwenye ligi kuliko mechi za hizi hizi ambazo tumecheza idadi hizi hizi mechi 6 kuliko msimu. Usajili wa Yanga haujafeli, ila expectations za waandishi wa habari, watu hoya hoya kwenye mpira, ndo usajili nyama tulizoongezea kwenye kikosi hatujawatimua kaka.
Kwani waandishi wa habari ndo wamewatimua Doumbia na Balla Conte? Si viongozi ndo wameondoa?
Yaani mimi sitaki kuamini mtu ananiaminisha kwamba Yanga tumefeli kwenye usajili wapi?
Basi mmewaondoa. Mmewaondoa.
Umeona taarifa wapi ya Yanga ambao wameposti Balla Conte ameondolewa na Mohamed Doumbia?
Unahisi Doumbia na Balla Conte wanastahili muda zaidi ndani ya Yanga?
Hawajacheza chini ya kiwango, hata wakipewa muda bado mimi nitaona tu shega. Yaani mimi sitaki kuniaminisha kwamba Yanga tumefeli kwenye usajili msimu huu. Usajili tuliofanya sisi tulikuja kuongezea nyama. Either nyama sasa zinaweza zikawa zimeshiba au zijashiba. Kuna wachezaji timu B hapa wamesajiliwa, tuone hata wakicheza.